Gardener. Mtu wa gardener unitafutie. Tufanye kama ile ya kanisani.
Eh, haina shida.
Ah, wewe ndio tena. Ni wewe.
Aise salama.
Shehe.
Eh?
Shikamoo shehe.
Ni mke wako?
Kwani umemsahau?
Potea potea kidogo.
Ndio hii maisha yangu. Si uliona?
Ngoja kwa wewe kwani kuna nani huyu? Yule mtu kwa shuga nani shuka.
Si kule kule tulipokuwa tunafanya kazi Mtibwa.
Huyu jamaa ndo nilikuwa namtafuta ni sababu tu moja.
Huyu ana maisha yake. Huyu sio. Huyu hana matatizo.
Fresh fresh. Nafahamiana naye. Ni mbunge wa hapa nani Ushirombo.
Za nyumbani.
Salama jamani, habari za siku. Wewe umebadilika.
Nzuri.
Si ndio hivyo.
Na wewe ndio huyu.
Eh?
Ndio huyu.
Tuna watoto wawili sasa hivi.
Ulikuwa kama moja hivi.
Si kule huyu si wakati ana tunaenda kumfuata kule nini kule.
Neno.
Muheza.
Sio Muheza kule nani Mtibwa.
Kiwanda cha shuka cha shuga ile.
Hapa pembeni. Hapa.
Kiwanda cha shuga. Cha shuga ile.
Si unakumbuka yule jamaa yule fundi cherehani yule Joram.
Yule. Wewe bwana. Wanakuja. Haya. Mimi nafahamiana sana watu wenye magari.
Ah,
Na nyota ya magari mimi. Yaani mimi nyota yangu ni magari tu, magari tu.
sawa.
Lakini ndugu yangu
Na mke Bariadi. Nina yaani mimi wake wanne.
hayo maisha.
Na watoto 31.
Hongera.
Huku 10 10 au mmoja saba.
Sawa.
Sasa kitu ambayo nakwambia ni hayo ni maisha mabaya. Unaona sisi tunatokea hapo ukipanda hapa juu. Hapo pale juu.
Hapa juu juu hapa.
Kutoka hiyo nyumba nyekundu hiyo ghorofa moja ya pembeni.
Hapo hapo ndio site
Hapa hapa.
Hapo.
yetu.
Ah, ndo mnajenga.
Eh.
Ndio nasema. Unaona? Yaani watu wenye magari mimi, yaani mimi nafahamiana nao.
Eh. Hongera, hongera.
Sasa sisi pale tunajenga. Si uliona ile boma iko pale juu?
Kuna boma pale kubwa kubwa ile ghorofa mbili.
Hapo. Sasa hiyo ndio tunajenga sisi.
Ni hapa? Okay, kweli.
Aya.
Sema kweli.
Mimi nakwambia badilisha maisha.
Ndio kwetu hapo shemeji.
Njoo nikukutanishe na Yesu.
Ndio kwetu hapo.
Njoo nikukutanishe na Yesu.
Tunamalizia tu rangi.
Unasema Yesu gani? Huyu wa mbinguni.
Yesu Mwokozi sasa hivi yuko ndani kwetu. Umenielewa? Yuko kanisani kwetu ambako mimi nafanya ibada.
Ngoja, kanisani kwenu Yesu yupo kabisa.
Ndio maana unaona maneno haya.
Asubuhi yupo, mchana yupo, usiku yupo.
Yaani fulu wakati wowote ukimtaka, na kama unashindwa naenda pale. Si unaona hiyo nyumba hii hapa? Kikata kona hapo hivi kwa yule mchungaji wetu yule wa Tandahimba yule. Si unamjua yule? Ndio sasa pale kwake ndio Yesu amejaa.
Hebu ngoja kwanza. Yaani ukimtaka Yesu
Unampata kwa wakati wowote, na ukitaka hata aje nyumbani kwako.
Hata sasa hivi tukienda. Hata sasa hivi tukienda Yesu ndio.
Unasema Yesu huyu wa mbinguni huyu.
Yesu, Yesu Kristo Mwokozi.
Huyu Yesu Kristo. Huyu wa msalabani. Ambaye ni Mwokozi. Kwamba yaani nikitaka kumuona
Njoo kanisani, nenda kwa mchungaji.
Muda wowote.
namueleza
Ndio.
Yupo
mambo yangu.
Atakusaidia. Sisi tumepata nyumba na sasa hivi tuna gari tatu.
Si umeona?
Tumepaki hapo chini.
Ukipata yani Yesu akiwa ukimpata hivi mkazungumza naye, mambo yote hayo uliyosema sijui wapi sijui wapi, yote hakuna. Huo ni uchafu. Njoo tukukutanishe na Yesu.
Ghorofa, mabasi.
Wewe njoo tukukutanishe na Yesu.
Ndio.
Njoo tukukutanishe na Yesu.
Shemeji na yeye anaweza. Shemeji ametulia. Mungu kambariki. Hivi hawa wanazungumzia Yesu, yaani ukikutana na Yesu tu hapa. Oya, niambie. Kwani kutana na Yesu nini? Niambie baba. Bwana yeye utakuta kama huyo Yesu mwenyewe kasharudi kwake sasa huko mbinguni.
Yesu yuko kwetu baba.
Wewe acha ujinga wewe, unaambia mimi nimekutana na Yesu. Mimi na nidhamu. Tunapokutana naye pale Yesu tunakaa kwa nidhamu cha kwake. Atusaidie tupate. Wewe unaelewa?
Mheshimiwa.
Toka
Ipo hapo.
Ah.
Ndio saizi.
Karibuni.
Kwanza habari ya saizi.
Karibuni watumishi.
Sasa
Karibuni sana.
Sasa hivi baba.
Nzuri sana.
Shikamoo mchungaji.
Mungu awabariki sana.
wewe unajua kama ni nani?
Mtumishi.
Hana adabu.
Mtumishi,
Samahani bana, sio umekuja kumuulizia mchungaji huyu nani wa Tandahimba. Huyu mwenye kanisa la nani hapo chini. Huyu ambaye Yesu yupo. Wewe kwamba kuna mchungaji wa Tandahimba sasa nani sijui.
ndio mimi.
Hapa sio unakwenda eh?
Ndio mimi ndio Mimi unasema tu
Ndio wewe. Sio kwa heshima.
Shikamoo.
mama.
Msalimie. Kuna watu wa sasa hivi bana. Ndio maana Yesu alishindwa kuja kwa sababu ya mambo kipumbavu.
Hapana, hapana, hapana. Haitakiwi uwe na jaziba. Haya mambo, unajua mambo ya Mungu. Karibu hebu tukalie kiti. Mamangu kaa hapa. Kaa hapa mamangu. Karibu sana mtumishi.
Kaa hapa wewe tulia. Acha tu, acha tu, acha kwanza.
Hapana mtumishi. Ni wajibu.
Kaa.
Weka kwa pale.
Kaa huku, unapenda kukaa karibu na mchungaji.
Mtumishi.
Ah, nani wasema? Unajua mtu nimeomba dili tu, nimeomba dili dogo tu kama tukutana Yesu.
Hapana. Yaani neno la Mungu linasema kwamba unapompenda yeye na yeye anakupenda mara nyingi zaidi ya hiyo.
Wameshaanza kujipendekeza.
Kwa hiyo lazima tuwavumilie roho, nafsi na hisia, upendo wa ukweli kutoka kwa yeye kweli.
Uvumilivu.
Hiyo karibuni sana tafadhali.
Asante sana.
Sisi tupo kwa uwepo Mungu, hakuna kinachoshindikana.
Asante. Sisi tumekuja hapa ndugu na baba mchungaji ambaye wewe ndio tunafahamiana vizuri na Yesu bwana. Yesu Kristo. Tukasema kwamba
Hapa Yesu yupo.
tukasema tuje tuonane na wewe kidogo tuunganishe na sisi tuseme, maana nikutana na jamaa yangu mmoja ananipa habari hizi. Anasema amekutana na Yesu. Yesu akampa
Amen.
mali, akampa uwezo, akamfutia dhambi zote.
Amen. Amen. Amen.
Na nasikia jamaa ana mizigo ya madhambi, mizigo ya madhambi yote akapeleka mbele ya Yesu, akayatoa. Sasa nikasema na sisi tunashindwa kutuunganisha. Ndio akasema nendeni kwa mchungaji, Yesu yuko pale kwa mchungaji.
Umefika muda mwafaka. Yaani maamuzi yako ni maamuzi sahihi na umefika wakati sahihi kwamba nipo naye hapa kanisani kabisa, yaani kila
Kwa hiyo Yesu yupo lakini yupo. Hapa nyumbani. Hapa nyumbani.
Yesu yupo kumbe baba yupo.
nilipo, yaani nilipo mimi ndipo alipo Yesu.
Yaani leo.
Yaani kwamba niwe nyumbani niwe kanisani.
Sisi kwa kweli baba, kama Yesu yupo, sisi tuna shida nyingi. Kwanza kabisa mimi pesa, nataka pesa.
Tuonane naye moja kwa moja.
Na mimi ada ya shule mimi.
Mimi hasa nataka nani msomtera. Mambo wewe, mambo ya shule kusaidia nini wewe, mambo ya shule wewe unazungumzia mambo ya hela.
Hapana, Yesu yupo mahala pote, sehemu zote, kila unapogusa yupo.
Mimi kama ningepata kitu.
Basi nianze mimi. Mimi babangu nina kibiashara changu pale hakiendi. Kwa hiyo mimi nataka pesa ya kuongezea. Mtaji Anipe nitengeneze.
Sema na nywele sasa, mambo ya saluni mwambie na mambo ya saluni.
Na vya saluni navyo vinahitaji Yesu.
Mimi
Yaani kila jambo hakuna kitu.
baba mchungaji, mimi nataka Yesu aniombee nimuone hivi kwa macho anishike na mkono.
Mwambie nakwenda naye kabisa mbinguni.
Baba niende naye kabisa.
Wewe unakwenda naye unasomea mbinguni, asubuhi asubuhi na jioni nakurudisha.
Unajua nini? Unajua nini mchungaji, baba yangu hapa ananitumia nani dara tu na hizo shule, alafu napigwa mno viatu.
Viatu.
Nimeelewa vizuri jamani, mtumishi.
Mimi hasa nachotaka na wali kidogo kidogo, gunia mbili za mpunga
Mimi wali.
Kwamba
Nataka tuwe tunakula wali.
inakwenda zaidi. Wewe naye mpaka utoe siri.
fikiri sana, nashukuru sana kwa uwepo wenu. Basi naomba tufunike macho tuombe.
Tuitie tu Yesu tuongee naye sisi wenyewe.
Naye simsubiri usema.
Tunyanyuke basi kwa ajili ya kuomba. Kwa ajili ya kuomba.
Wewe ndio unamuita sasa. Ndio unamuita sasa Yesu.
Ah, namuombea labda.
Sio anamuita sasa aje?
Anakuja baba.
Kwamba lengo ni kufika.
Si ndio sasa anakuja.
Ndio, anakuja Yesu.
Yaani popote unapomwita, yaani kwamba mtoe shaka watumishi.
Mwite, mwite, mwite.
Unapomtaka Yesu, yaani wakati wowote, saa yoyote, iwe usiku, iwe mchana, Yesu anakuja.
Mweupe
Kwa hiyo hapa tupo katika harakati ya
Ni mzungu.
yaani kwamba ni moyo wako ambao utakuwa umekithiri kwamba hili tunalolikusubiri. Haya, naomba tufumbe macho.
Sasa kifunga macho tamuonaje?
Tufumbe macho. Hata
Hapo ubishi ndio unaongea.
haya, tufumbe macho. Tushikane mikono. Ewe Baba, we Baba, we. We Baba, we Baba, we. Uliye juu ya vyote hapo, juu hapo, juu ya vyote hapo.
Yesu njoo.
Ewe Baba we. Uliye juu ya vyote hapo.
Jesus njoo.
Yaani wewe mwenye kujua usiku, mwenye kujua mchana, mwenye kujua matatizo mema na mabaya.
Tuko hapa tunakusubiri.
Nshakuna kumwongo. Nishirikina. Wewe ndio mwenye kufanya lolote kuwezesha kufanya kitu kinachowezekana, hakuna asiyeweza kwa jinsi ya juu Watu wenye maradhi.
Naam, naam. Amina.
Ewe baba, familia hii inahitaji uwe bebe, yani si pangongo, lakini kwa uwezo wako na kalama ule ukapewa na wewe juu yote uonyanyue hao kwenye familia yao.
Amina.
Mtoto huyu hajawahi kula wali, mtoto hajawahi kula mchele, mtoto hajawahi kuona nyama ya kuku, akiona nyama ya kuku kwenye matangazo.
Amina. Amina hapo. Eh, kabisa. Sijawahi.
Ewe baba wewe, mama usi rangi yake, hebu mbadilisha awe kama Ukenya, awe mweusi, yani kwamba Afrika. Mama hata anajisifu mke huyu kwamba amezaliwa mtoto mweupe, kumbe amepungukiwa damu. Wewe baba, wewe baba, wewe baba, mbadilishe mke huyu na baba huyu wamezaliwa 12, huyu ndio refu. Hebu jaribu kuangalia hao tisa wapoje. Hebu baba we, baba we, we baba we. Naona mbona muitikie kusema amina?
Amina.
Amina.
Ewe baba, wajapo wanagoma waseme amina.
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 Sura zao baba na mtoto inaonekana tofauti, mwingine wa Kikongo. Sema amina.
Amina.
Baba familia na imani na moyo pamoja mtoto wa Kikongo, lakini bado anakuja kuomba naye pamoja, ni kama familia yake.
Kugoma unatuitia?
Yuko wapi? Nani moyo? Yesu yupo hapa, yani nipo naye mimi. Kwani taarifa yani kwamba Yesu yupo kwenye moyo.
Ahe!
Mchungaji,
Ah, ewa kwa sisi. Mama mtumishi.
Wewe tumeshangaishana.
Twende karibu.
Kaa hapa sasa.
Karibu.
Wewe bado una kaa hapa bwana.
Karibu karibu karibu.
Wewe unaweza kukamata.
haina shida.
Wewe nani mama kaa.
Karibu karibu mchungaji.
Vipi mchungaji, wameshampokea Yesu?
Karibu mtumishi nani?
Bado hajaja hapa.
Ajaja.
Hajaja.
Hajaja.
Tunamsubiria.
Tulieni basi. Mchungaji, wameshampokea Yesu?
Bado
Ah.
Hajaja.
Bado nini sasa?
Wewe unapenda kuzungumzia mambo ya nini alafu wewe
Kama umeshampokea Yesu, hayo mambo
Mtumishi. Tena hayo mambo utani nayo.
kaa mtoto mzuri.
Umempokea Yesu hapa sasa hivi. Tena unaanza mambo
Bwana hatujampokea kwa sema na wewe kweli.
Yesu nitendee hiki
Si ndio tulikuwa tunamsubiri aje sasa?
aje wapi?
aje wapi sasa?
Basi unasema Yesu anatarajia. Wewe na mtu mmoja umesema kabisa Yesu kwako una nyumbani kwako.
Tunaishi naye yani hivi hivi tu yani.
Sasa muite sasa sio mbona hajamuita bado?
Kwa hiyo Yesu kama hivi amekuombea mchungaji, umeshampokea. Kwa hiyo wewe imani yako sasa inaanza kuwa ndani ya moyo. Unaacha dhambi, unaacha uzinzi, unaacha masengenyo, unaacha kufanya mambo yote.
Ndio hapo unapokuwa naye sasa. Amen. Amen.
Umenielewa? Kwa hiyo tayari wewe kwa maombi uliofanyiwa na mchungaji umeshampokea Yesu.
Yuko wapi sasa?
Na wewe ulivyofikiria ni tofauti. Umefika unatuambia twende tukamuone Yesu yuko kwa mchungaji. Na ukajua kabisa tukajua tunamuona kama alivyo kawaida tunamuona mtu kama mtu.
Hata hivyo mmebarikiwa, maana yake mmeonana naye. Yaani hapo usikate tamaa, mpo naye hapo.
Wewe unajiongeza sometime na wewe.
Mimi na Yesu hapa sasa hivi sitaki mambo ya kuruka.
Au usikurupuke kwa hiyo.
Sitaki Yesu akatoka kwenye moyoni mwangu. Nimeshaambia Yesu yuko kwenye moyoni mwangu.
Amina.
Kama japo nimekurupuka nikajua nakuja kumuona live.
Amen.
Lakini na uketi na wewe unakuja kuzungumza. Uketi nguvu tena kumuona live. Mimi nimejipanga. Wewe unataka na kuweka ka perfume hapa. Ipulize ka perfume kabisa nimekopa kwa bwana nini kwa Mungu hapa dukani pale. Nikajua nakuja kuonana Bwana Yesu. Ningemuona moja kwa moja watu waende mpaka mbinguni.
Umeshamuona
Nipone napoishi.
tayari, umeshamuona. Acha dhambi, acha wale wake zako watano uliosema.
Hebu twende bwana. Maombi kitu gani? Umeshashindwa wewe, umeambiwa vitu vingine. Unakurupukia vitu vingine. Twende bwana. Sasa nasema hivi, unaenda twende.
Mtumishi.
Shemeji, msigombane.
Ninyi mmeshampokea Yesu.
Yesu yumo ndani yenu.
Mimi kuna Yesu ndani yangu.
Sasa
Yeye anakuja kutaka kuleta vurugu. Yesu ondoka, akiondoka mimi nitapata wapi?
Basi sasa, ndugu yangu Brother K, nikwambie wewe nenda nyumbani utulie.
Sawa.
Sisi tutajiandaa jopo la maombi, tutakuja kukuombea nyumbani kwako na utampokea Yesu mwenye kushusha baraka na kukutetea katika kila jambo.
Sawa. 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 Sawa.
Amina.
Imeisha hiyo.
Ubarikiwe
Imeisha hiyo. Mpaka leo mimi sitaki mtu aje kumtoa Yesu kwangu.
kabisa.
Umesema yuko moyoni.
Yuko huyo.